A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, kwa kutupatia wasa na siku nyingine tena ya kukutana katika kipindi chetu katika chaneli yetu pendwa, chaneli ya Kisiwa cha Hekima. Katika kisiwa hichi cha hekima kuna mengi ya kujifunza, lakini tutaanza na subra. Nini maana ya subira? Wapi itumike? Vipi itupe manufaa? Kwanza, subira imekuwa ni ibada ambayo kwamba ni kubwa sana. Wale wenye kuamini, jambo la kwanza lenye kuwapa faida na manufaa ni subira. Subira ni ibada iliyo kubwa, tukufu na njema. Hakufaulu mwenye kufaulu isipokuwa akawa mwenye kuitumia subira. Hakupata mafanikio mwenye kupata isipokuwa mwenye kuitumia subira. Na katika Qur'ani subira imetajwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 90. Subira kama itatumika vyema itatupa mafanikio, itaokoa maisha, itatupa mambo mengi sana. Ewe kaka yangu, ewe dada yangu, itambue subira. Subira maana yake ni utulivu, mtu mwenye kungoja, kungojea jambo, kusubiria kitu, kungojea, kuwa na utulivu wa kutulia. Maana ya utulivu bi maana ni kungojezea jambo, kusubiria jambo. Hivyo kabla hatujaenda mbali, kwanza tuanze na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Lakini vile vile pia tuwaombee dua wale wenzetu ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaafu wapate tahfifu. Wale marhumu, Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti. Hal kadhalika waliokuwepo katika mashuleni, Mwenyezi Mungu awafanyie sahala katika mitihani yao na masomo yao. Wafanye kazi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makazi yao. Wanayesubiria kupata ajira, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na wakaweze kufikia katika hali ya kupata kazi. Na walio katika kazi, Mwenyezi Mungu awadumishe katika kazi zao. Waliokuwepo barabarani, Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Na waliokuwepo majumbani, basi Mwenyezi Mungu awajalie utulivu. Watoto Mwenyezi Mungu awajalie kukua katika makuzi yaliyo mema. E Mwenyezi Mungu, tukubalie na tutakabalie dua zetu zikawe kwako ni mwenye kutujibia.
Allahumma amina. Ndugu zanguni, sehemu ya kwanza tutakayoanza nayo leo ni katika maana ya subira. Lakini vipi tuitumie subira? Vipi tuletee manufaa subira? Ewe kaka yangu, ewe dada yangu, kama itatumika vema subira inaweza kutufikisha mbali, lakini kama subira hatutaitumia ipasavyo tutaambukia patupu. Na hasubiri mwenye kusubiri na akawa mwenye kuifata subira isipokuwa awe na katika hali ya kuamini, awe na imani ya dhati. Leo nitatolea mfano wa ndugu zangu madereva barabarani. Kama wataitumia subira vema, ajali tutaziepuka. Kama wataitumia subira vema, tutaepuka majeraha mbalimbali barabarani. Huyu yuko kulia, mwingine yuko kushoto. Wa kulia anapaswa apewe kipaumbele, lakini wa kushoto anataka kufosi aingie. Huenda ikawa yeye yuko peke yake, lakini anaenda kumvamia mtu mwenye watu 100, akasababisha kupoteza maisha kwa watu, kupata ulemavu kwa watu. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna Allaha maswabirina, hakika wenye kusubiri wako pamoja na Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu mwenye kutumia chombo cha moto, nakupa tahadhari, kama utaweza kuitumia subira walau kwa sekunde 2, unaweza kuokoa maisha yako na kuokoa maisha ya mwingine. Lakini usipoitumia subira kwa sekunde moja, inaweza kukupotezea uhai na ukapoteza uhai wa watu wengine. Kama tutapata kuitambua subira na tukaifuata kanuni na misingi yake, hakutokuwepo na ajali za uzembe barabarani. Ajali nyingine isika na kwamba ni maula ya Allah, isipokuwa ni sisi kuto kusubiriana. Sekunde moja wewe unataka kuwahi, lakini hiyo hiyo sekunde inaweza kukupa faida na hiyo hiyo sekunde inaweza kukupa hasara. Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kusubiri. Kwani hakika subira kama tutaifata vema ipasavyo na tukaitumia vema, nina imani kila mmoja atavuna. Maana subira ni nuru, lakini vile vile pia subira ni uso wa furaha. Kwa mwenye huzuni, kama atatumia subira, basi huzuni itamuisha, furaha, amani kwake itarejea. Lakini kama subira hatutoitumia, tujiandae na kukutana na mengi madhila, tujiandae kukutana na mengi mitihani. Hivyo nawakaribisheni ndugu zangu katika chaneli yangu pendwa. Tusisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili tupate elimu mbalimbali, tuweze kuitambua vyema hii subira. Je, inaweza kuokoa maisha? Subira je, inaweza kutuvusha daraja? Subira je, inaweza kutupa mafanikio? Ewe ndugu yangu, usikae mbali na wala usipite bila kushare, kucomment na kusubscribe ili elimu hii wafikie na wengine, na tutaendelea kujuzana mengi katika chaneli hii na tutaendelea kupata faida nyingi katika chaneli hii. Wahaza, salamu alaikum wa raafu minkum wa minkuna insha Allah.